Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea mwendelezo wa swala zima la mtu mzima ERIC OMONDI. Ni kwamba bwana ERIC OMONDI bwana yamemkuta mazito kutokana na vitu ambavyo amezungumzwa ambavyo vinazungumzwa huko mitandaoni mara tu baada ya ERIC OMONDI kuwa mmoja kati ya watu ambao wamemuunganisha Harmonize na show ambayo ilikuwa inafanyika pale Nairobi, Kenya, ambapo katika show hizo zilikuwa ni show mbili mfululizo, yani show ambazo zinafuatana katika siku mbili mfululizo, yani juzi na jana. Sasa katika show ambayo ilitakiwa ifanyike siku ya jana bwana, ni kwamba Harmonize katika show ya kwanza Harmonize alitokea stejini na kuperform kwa muda wa dakika 1 na sekunde 23, ambapo wa Kenya wakachukizwa na hilo swala, wakupenda issue ambayo imejitokeza kwa mtu mzima Harmonize kwa kuperform muda huo mfupi, wakizingatia kwamba watu wamelipa mpaka 5,000 za Kikenya ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi 100,000 za Kitanzania kwa ajili ya entrance fee, yani kiingilio katika show hiyo. Lakini baada ya hapo ERIC OMONDI akaiaddress hiyo issue na kusema kwamba yote kitu ambacho kimesababisha hayo yote ni kwamba Harmonize hakuletwa kwa ajili ya kuperform bali ni kwa ajili tu ya special appearance na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Harmonize bwana baada ya kufanya hayo ni kwamba show iliyofuata Harmonize bwana hakutaka kabisa kuwepo katika show hiyo, hakutokea. Hivyo basi inasemekana kwamba ERIC OMONDI akaona kwamba hii ni aibu, ikabidi amtafute Harmonize faster hotelini alipofikia, ambapo inasemekana kwamba alikuwepo katika hoteli inayofahamika kwa jina la Lamek huko Nairobi, Kenya, ambapo alimuwahi pale hotelini na kugundua kwamba Harmonize anataka kuchukua ndege arudi Tanzania. Hivyo basi ERIC OMONDI akaenda pale na maaskari kwa ajili ya kumkamata. Ikabidi tu waongee na kumwambia kwamba itabidi kwa vile mambo yameshatokea kama hivyo, hataki kwenda kwenye show, basi watengeneze story ili wasovu ili swala, ambapo hapo Harmonize hakupendezwa na chochote kile ambacho Eric alikuwa anazungumza, akampiga ngumi. Na ERIC OMONDI amezungumza hayo yote na waandishi wa habari pale Kenya akiwa kituoni baada ya Harmonize kukamatwa na kuwekwa kituoni pale Kenya, ambapo ERIC OMONDI alikuwa na mpaka document, ambapo document za kituoni pale zimeandikwa pale ERIC OMONDI assault, yani hilo ndo kosa, ambapo pale wakaandika PUI, alafu wakaandika hapa na kituo cha polisi kinachofahamika kwa jina la Leleshwa Police Station PO Box hiyo hapo Nairobi huko Kenya. So ni kwamba hiyo ndio document ambayo ameionyesha ERIC OMONDI. ERIC OMONDI ana hiyo police statement baada ya kupigwa ngumi na Harmonize. Na Eric ameizungumzia hiyo, tumeshazungumzia katika video iliyopita, kama umemiss basi hebu sikiliza hapa.
Anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi, ameshikwa na volume clubs nne, amekuja amejifunga kwa room, amejificha
Na ERIC OMONDI alikuwa anazungumzia sasa jinsi situation ilivyokuwa mpaka Harmonize kuja kukamatwa akiwa yupo katika room yake huko hotelini nchini Kenya. Ya, katika ERIC OMONDI ameelezea hiyo ambapo alikuwa ameandaa hiyo show ambayo inakwenda kwa jina la Freaky Friday. So vitu ambavyo vimeendelea kutokea ni kwamba ERIC OMONDI mwenyewe ameelezea jinsi hali ilivyokuwa mpaka yeye kupigwa ngumi na Harmonize.
kwa room, amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake.
Ya, so hayo ndo mambo ambayo amezungumza ERIC OMONDI ambayo yamemkuta kati yake yeye na Harmonize Konde Boy.
Ha? Lamek kwenye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advance. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika, kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while you are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President, Swali la mwisho.
Yes.
Kwa hivyo ina maana
Atoki. Atoki mpaka bwana wangu fika na nilipe.
Na ERIC OMONDI amejazia kwamba kwa kitu ambacho kimetokea Harmonize hatotoka mpaka yeye alipo, yani lawyers wake, wanasheria wake wafike afanyiwe mchakato wa kulipwa. Sasa ukiachana na hiyo yote tumeshazungumzia katika video iliyopita kitu ambacho kimeendelea kutokea, lakini by the way just a spoiler ni kwamba mpaka hivi sasa ni kwamba tayari Harmonize ameshaachiwa na yuko anachukua ndege kwa ajili ya kurudi Tanzania. Lakini kitu ambacho kimemkuta kule ndo tunazidi kuexplain hapa kwamba Mudy Mnyama, moja kati ya ma security au bodyguard wa Harmonize Konde Boy, ni kwamba Mudy bwana amesema kwamba ameelezea hii issue kwa sababu Mudy ni mtu ambaye sio tu kwamba ni bodyguard wa Harmonize, lakini pia vile vile ni mtu wa karibu wa Harmonize since way back. Inasemekana kwamba walikuwa washikaji huko zamani. Sasa Mudy bwana ameelezea hapa kwamba Kitu ambacho kimetokea bwana mpaka Harmonize amegoma kwenda kufanya show huko katika hiyo show ya pili ya ambayo ilitakiwa aende kwenda kuperform, ni kwamba Harmonize aligoma kutokana na vitu ambavyo vimetokea, yeye hakupendezwa navyo, ambapo Mudy mwenyewe amesema kwamba ni kwamba ERIC OMONDI ambaye ndo alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamemconnect Harmonize katika show hiyo, ni kwamba Mudy bwana amesema kwamba ERIC OMONDI ni tapeli na amewaomba radhi wa Kenya kwamba Wakenya ni watu wao wa karibu, anawapenda na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho kimesababisha Harmonize kureact kiasi hiki ni kwamba vitu ambavyo amefanyiwa na ERIC OMONDI havikuwa sawa, sio vitu vizuri. Amedai kwamba ERIC OMONDI ni tapeli na ndiyo maana akafanya Harmonize akachukizwa na hicho kitu ambacho kimejitokeza na yakatokea yaliyotokea. Hebu msikilize hapa kidogo Mudy Mnyama, security guard wa Harmonize Konde Boy, jinsi alivyokuwa akiexplain jinsi situation iliyosababisha mpaka Harmonize kureact na kukasirika mpaka kumpiga ngumi ya mdomo mchekeshaji maarufu kabisa kule nchini Kenya anayefahamika kwa jina hilo la ERIC OMONDI. Bwana, mambo huko Kenya bwana yalikuwa ni chembele kweli kweli, yani sio kawaida, yani hali ilikuwa ni tete kiasi kwamba mpaka Harmonize amechukizwa. Harmonize amechukizwa na vitu ambavyo vimetokea mpaka akaamua kumpiga ngumi. Hiki kitu hakijawahi kutokea kabisa kwa hapa Tanzania, au hatujawahi kusikiaga wasanii kwa hii miaka ya hivi karibuni, kwa wasanii wa kizazi hiki hatujawahi kusikia kwamba wakimpiga mtu ngumi zaidi ya zamani kabisa Mr Nice pamoja na Dudu Baya walivyopiga na makofi jukwaani. Msikilize hapa, nataka umsikilize hapa Mudy Mnyama mwenyewe alivyokuwa anazungumzia hili swala ambalo limemsababisha Harmonize Konde Boy kufanya alichofanya.
Tapeli. ERIC OMONDI ni tapeli.
Mbona unasema hivyo?
Alafu tutaishi nao.
Unataka kusema ERIC OMONDI tapeli?
Tapeli.
Mbona useme hivyo?
ERIC OMONDI ni tapeli. Atakuja mwenye kwenda kuongea, mimi security, lakini tumepata matatizo makubwa sana. Ila fresh, Mwenyezi Mungu anajali.
Mudy Mnyama amesema hivyo.
Ila ni mtu mmoja tu atapata tapeli kwa sababu ya njaa yake. Njaa inamponza.
Kwa hivyo ERIC OMONDI
Amedai kwamba kwa kitu ambacho kimetokea, sababu ya haya yote yaliyo happen ni kwamba ERIC OMONDI amefanya utapeli kwa Harmonize, kitu ambacho ye mwenyewe Harmonize atakuja kuelezea baada ya hii situation kusettle down, yani kupoa kidogo. Harmonize mwenyewe atakuja kuelezea zaidi, lakini kwa mujibu wa mtu wa karibu wa Harmonize ambaye ni Mudy Mnyama, security guard wa Konde Boy, amesema kwamba ERIC OMONDI ni tapeli na ndio maana haya yote yametokea mpaka Harmonize amechukia na kiasi cha kumpiga Eric ngumi ya mdomo. Bwana.
Kuongea mimi security, lakini tumepata matatizo makubwa sana. Ila fresh, Mwenyezi Mungu anajali.
So hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Mudy Mnyama kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea mpaka Harmonize akaamua kumpiga ngumi ERIC OMONDI.
Ila Harmonize atakuja kuongea mwenyewe.
Si ukweli Harmonize alitoroka na hiyo pesa?
Hakuna. Atoroke na ana hela ngapi?
So hivyo ndo vitu ambavyo vimejitokeza bwana huko Kenya. Tutafuatilia zaidi kwa sababu hii issue imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana sasa hivi, tutalifuatilia zaidi. Kuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.